Mzee wa upako Antony Lusekelo. Njoo upokee upako, uponyaji na muujiza katika huduma ya maombi na maombezi ya Tutashinda.
Watashindana lakini watashinda.
Fika Ubungo Kibangu kwa Mzee wa upako Antony Lusekelo upate kufunguliwa, uponywe na ushuhudie ulimwengu wa matendo makuu ya Mungu. Huduma hii ya maombi na maombezi ya Tutashinda inapatikana Ubungo Kibangu, kanisani kwa Mzee wa Upako, kila siku ya Ijumaa saa 9 kamili alasiri na Jumapili saa 1 kamili asubuhi. Nyote mnakaribishwa.
Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote ninawasalimu katika jina la Yesu. Baba aliye mwingi wa rehema akubariki sana na akusaidie sana. Mwezi uliopita mtu mmoja ananiuliza, sasa mzee Upako, mbona siku umechakaa sana? Jamani, kwani mimi siwezi kuchakaa, mimi nimekuwa jiwe. Si miaka inaenda. Yaani unategemea mzee Upako wa miaka 20 iliyopita ndio wa leo? Nimefanya kazi ya injili miaka 38 sasa. Nafikiri nitakuwa vile vile, nitakuwa kijana miaka yote. Mimi nianza kuhubiri injili kule kwetu Iringa, sina ndevu. Baadaye zikaota, zikawa nyeusi. Sasa hivi nikiziangalia zinakuwa kwanza inabidi zingine ninyoe, maana zingine huku utafikiri nimeweka pamba. Si miaka. Kwani mtu anakuwa miaka yote ile tu. Unaona mpaka nyama zinashuka siku, nyama zinashuka kwenye macho, zinashuka. Sasa nitaona mzee Upako leo muone kwenye TV mwaka 2005 ndio wa leo. Kwa mimi nimekuwa jiwe, mimi binadamu. Binadamu anachakaa. Amen. Ukianza kuwa na watoto unaitwa mpaka babu. Unafikiri jambo dogo, ujue ndio kunaanza network inaanza kupotea. Sasa mzee Upako siku umechakaa sana wewe kulikoni? Unafikiri mimi ndio kwa miaka yote vile vile tu. Ukiniongeza miaka mingine 10 sitakuwa hivi tena. Lakini kimsingi ni ujinga tu, mimi sichakai bwana. Kitabu cha Daudi, na wewe usichakae kwa jina la Yesu. Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa kwanza, nitasoma, nitakokotoa, nitanyumburua, nitadadavua kwa faida ya afya yako ya kiroho na Ukristo wako. Baada ya hapo nitakwenda kukuombea. Nitaomba ili uongezeke sana. Nitaomba ili Mungu akusamehe sana. Mungu arehemu watoto wako, arehemu taaluma yako, arehemu afya yako. Mungu aangalie masumbuko yako, tabu zako na uzia ambazo unapitia kama mwanadamu. Na Baba wa mbinguni atakusaidia sana. Sisemi kwa maana inanipata kusema, lakini nafahamu ofisi hii niliajiriwa na Mungu bila mshahara kwa ajili ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Nachokuomba usiogope mtu wa Mungu, na wala usifadhaike. Mimi ndio kamanda wenu, wewe ni askari wangu na uzoefu mkubwa wa msitu huu. Tumekaa katika msitu wa Efraimu miaka mingi na Mungu ametupigania hata leo. Naona kukua kwako kiroho, kiafya, kiuchumi. Pale mbele kwenye mlango wako naona umepaki Grande new model. Niseme nini? Itoshe kusema Mungu ni mwema. Hakuna jambo jema kuwa chini ya kiongozi ambaye ameongoza umma kwa miaka zaidi ya 30. Najua kusutwa, najua kuzingiziwa, najua kukataliwa, najua kusalitiwa, mambo yote nafahamu. Najua kuumizwa. Naweza nikajiita my name King Kong. Kwa hiyo miaka yangu ya huduma, wakati mmoja mhubiri mmoja na mheshimu sana, yuko katika TV, vijana hawa, anajiita nabii, anasoma kabisa, anafundisha kwa nguvu nyingi. Daudi alizaliwa na kahaba Rahabu, Rahabu, Rahabu. Wale wana copy na kupaste kwenye internet. Nikampigia simu, wewe hivi Rahabu alimzaa, ndio alimzaa Daudi? Akasema ndio. Nikasema hivi unajua Rahabu na Daudi wanapishana miaka zaidi ya 2000. Rahabu wa kitabu cha Joshua sio Rahabu wa kitabu cha Ruth. Ruth. Ha? Ha? Ndio. Rahabu wa kitabu cha Ruth na Rahabu wa kitabu cha Joshua ni miaka zaidi ya 3000. Ha? Ha? Ha, kweli bwana. Ameshahubiri katika TV, wanakopi na kupesti Nigeria huko. Sasa wafikiri mawazo yao wenyewe, yani hawajiongezi. Nikamwambia unafanya makosa. Hey, mnahubiri hubiri tu, mnakopi na kuposti, mnadanganya watu. My name King Kong Antony Lusekelo. Basi wale wenye wivu wanachukia, utapata tabu sana. Watapata tabu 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 sana. Watapata tabu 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 sana. Mawazo yao yatapata tabu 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 sana. Wataona kesho kesho na fiksi. Mtondogo mtondogo nina fogi. Baadaye baadaye sana na nyumba 8. Baadaye baadaye sana mamilioni 3. Nikiomba maombi Mungu anasikia.
Watapata tabu, tabu, tabu sana. Watapata tabu, tabu, tabu sana. Sema amen. Nina mengi nimeyasoma leo usiku kucha, lakini muda hautoshi kusema yote ambayo nadhani Mungu aliniletea kwa wakati wake. Lakini maandiko yanasema ikawa baada ya kufa kwake Sauli, afu ndasema nitakokotoa miaka mingi, sio mingi sana, kama 15 iliyopita nilikuwa natafuta madini Tanzanite, Ruby, Sapphire, kadhalika na kadhalika. Lakini sasa mimi madini sitafuti tena, yenyewe ndio yananitafuta. Watapata tabu sana. Zamani nilikuwa natafuta na nilikuwa nikitafuta nilikuwa sipati. Leo zinanitafuta tu. Utaambia mzee wako unapata wapi? Muamini Yesu atakwambia anapataga wapi. Daudi aliporudi katika uwanda wa Amaleki, naye Daudi amekaa siku nyingi, siku mbili katika Gilgali. Hata siku ya tatu ikawa, tazama, akaja mtu toka kambi ya Sauli, nguo zake zimeruliwa tena na mavumbi kichwani mwake. Basi ikawa alipofika kwa Daudi, akaanguka chini akamsujudia. Daudi akamwambia, umetoka wapi? Akamwambia, nimetoka katika nchi, katika kambi ya Israeli. Daudi akamwambia, yalikwendaje katika nchi ya vita? Tafadhali niambie. Akajibu, watu wamekimbia vita, yani Wayahudi wa Israeli. Tena watu wengi wameanguka, wamekufa. Tena hata Sauli kiongozi wa nchi yetu na Jonathan mwanae wamekufa. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje kuwa Sauli Jonathan wamekufa? Yule kijana akamwambia habari, akasema, nalikuwa kwa nasibu juu ya kilima cha mlima Gilboa. Tazama, Sauli alikuwa ameegemea fumo lake, magari ya wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi, maadui wa nchi yao Wafilisti. Naye alipotazama ile magari kwa nyuma, akaniona akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Mimi si Myahudi, Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana yani unimalizie, maana shida imenipata, lakini roho yangu bado hai ndani yangu, lakini mwili umechoka sana na majeraha mengi. Basi nikasimama karibu naye nikamuua, kwa sababu nalijua hakika hawezi kupona baada ya kuanguka. Kisha nikatoa taji yake iliyokuwa kichwani mwake na kikuu chake. Walikuwa na tabia kuvaa dhahabu wale. Kikuu maana ni dhahabu. Ndipo Daudi akanishika nguo zake akazirarua, kadhalika na watu wote pamoja naye. Wakaomboleza sana, wakalia, wakaacha kula chakula, wakafunga hata jioni, kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Jonathan mwanaye, na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli walilia sana. Sababu kama nchi wameanguka kwa upanga.
Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, wewe unatoka wapi? Akajibu, mimi ni mwana wa mgeni Mwamaleki. Akamwambia, jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono ukamwangamiza Masia wa Bwana? Jinsi gani hukuogopa kunyosha mkono ukamwangamiza Masia wa Bwana? Ndipo Daudi akamwita mmoja vijana akasema aliyosema. Baada ya hapo Daudi akamwomboleza Sauli, mstari wa 17. Mlango mstari wa 17. Daudi akamwomboleza Sauli na Jonathan. Shalom, shalom katika jina la Yesu, wote waseme amen. Haleluya. Ilikuwa ni miaka mingi sana, visa vingi sana kati ya Daudi na Sauli, pamoja ya kwamba utapita wakati huna kodi za nyumba, lakini Mungu hawezi kukuacha. Huna hatia, kuna watu watakuinukia. Naomba sana, shika mafundisho haya na elimu hii. Ukikumbuka Mungu alikuwa na mpango na Yusufu, Joseph, akiwa kijana asiyezidi miaka 15. Kwenye njozi na maono aliona nyota zinamwatamia. Aliota nyota zinamwatamia, na wakati mwingine akaota misuke inamwatamia. Nilikuwa naongea jana, nyinyi mnasema kwa kizungu mke wako si baby. Jana usiku kwenye saa 6 hivi naongea na baby, my sweet, my carpet, my freezer, my computer. Kwambia wewe mpaka leo, japo tumeishi zaidi ya miaka 20 katika maisha ya ndoa, bado hujanifahamu. Mimi mwaka 82 nakiri nilifanya makosa, sababu niliiba fedha ya bangu mzazi benki ya Mkwawa. Benki ya Mkwawa pale Iringa pale, kama unakwenda stendi ya reli ya mkoa hapo, kabla hujafika hapa chini unashuka unakwenda Kangironga, juu unapanda unakwenda Ulesi. Sasa ndio wamejenga chuo cha NBC, wana chuo chao pale cha uchumi wamejenga sasa. Walijenga miaka mingi, nadhani 90 kiko hapo. Zamani sisi ilikuwa ni uwanja wa gofu, wanacheza wazungu wale, wanatoka kule uzunguni kule Ngironga, wanafika pale ndio wanacheza kwa uwanja wa gofu, unaitwa uwanja wa gofu. Ile shule ya Ulesi ilikuwa ni shule ya Aga Khan, ilikuwa shule za Wahindi zile. Hapo mpaka ile benki mpaka leo bado iko mpaka leo. Sasa hivi ni NMB, sijajua. Babangu alikuwa na vihela hela kidogo. Nikatafuta saini yake, nikapiga saini yake, nikapiga muhuri, nikapiga cheki pale. Wale makeshia sijui nini wakanipa hela. Zilikuwa nyingi. Mara kwanza hapa wakanipa shilingi 500. Zilikuwa nyingi. Nilikata na ngozi wiki 3 na kula nyama tu za mbuzi.
Baadaye nikanogewa. Nikafoji tena 400. Safari hii sikwenda Tanangozi, nikaenda Ifunda. Nilikaa Ifunda kama siku 7 pale. Baadaye huyu mzee akagundua, akaenda benki akauliza bank statement yake. Bank statement wanasema. Akaona wewe ulichukua first client kufanya, akaangalia ile mwandiko akajua ni mimi. Akaja akaniuliza, wewe. Angalia hapa. Sasa mimi nilikuwa mnyofu sasa mzee ni mimi, nisamee. Sema ongoza mwenyewe. Kwa nikaongoza mwenyewe toka kule kwetu kule. Tukapewa pale stadium mkoa moja kwa moja, nikafikia utani bwana. Nikajua hata niachie hapa hapa. Wapi? Nikasikia niko pale Iringa polisi pale, Iringa polisi pale. Kwenye ile counter. Wewe mzee unasemaje? Mbangu sasa. Akamwambia mimi nimeibiwa. Umeibiwa nini? Nimeibiwa na benki shilingi 900. Zilikuwa nyingi. Wakati huo zilikuwa nyingi. Nani amekuibia? Akaniambia huyu hapa. Mimi namwaga mai bango lilikuwa mrefu. Sasa huyu hapa. Huyu na huyu nani kwa kusema huyu mtoto wangu ndio ameniibia. Wakasema pita huku. Basi wakavua viatu pale ndani. Niliumia sana, nilijuta sana. Kwa kuwa tangu utoto wangu nilikuwa mcha Mungu. Japo na babangu ana mchango kwa sababu yeye alituacha, aliishi sana Mafinga kule wanajenga kiwanda cha Sawili. Aliondoka nyumbani mwaka 77 kwenda Mafinga pale. Watu wanaita Jens Corner. Lakini mama yangu alinifundisha kumcha Mungu sana. Kwa hiyo nikatubu nikiwa rumande pale. Siku ya kwanza nikaomba, sio maombi haya walokole, sio chaka baka shika, taratibu tu Mungu nisamehe. Uje Mungu anaangalia ushirika. Sio kelele, ushirika. Siku ya kwanza, ya pili, Mungu akainua baadhi ya watu wa idara ya usalama wa taifa. Wakaenda kumsihi baba yangu anisamehe. Si mimi naomba kule. Basi yule bwana mkubwa akaamua kunisamehe. Kabla sijatoka, ndio nilikuwa naambia jana, namkumbusha mke wangu jana. Basi bwana. Saa 6 mchana. Sio nimelala. Sio maono, sio unabii, sio uhuni uhuni unaweza kuona. Nimekaa kwenye kitanda cha wafungwa. Vile vitanda vya wafungwa pale Iringa mjini pale kituo cha polisi. Sio yani ni wanajenga kama simenti. Ni kama nafsi inavutwa hivi, niko macho. Ukuta kama mtu anapita kama kivuli. Sio naota, sio ndoto, sio maono. Sasa nimesinzia au nimelala au si nilioteshwa, si bonke, si mzee Kulola, si nani, si Marsarulo, si nani. Mimi mpaka leo sije kuongoza la toba. Sije kwenda kwa mchungaji yoyote akasema sema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Naamua kuokoka, naamua kuokoka. Andika kitabu cha futa huku, andika huku. Sijawahi. Moto ambao nilihama nao tangu pale, hakuna mtu yote aliyesubutu hata kuhoji wewe umetokea wapi. Tulia. Sababu kuna ushuhuda wako mwenyewe ambao wewe mwenyewe unajishuhudia mwenyewe, unajua. Lakini mimi ushuhuda wangu sio wangu mwenyewe, ni ushuhuda ambao umefanyika mbele Ya Wizara ya Ndani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chini ya askari, chini ya usalama wa taifa. Sio ushuhuda wangu mwenyewe tu, unasema mwenyewe tu, oh, si nilikuwa nimelala, sijui nilikuwa Mungu ameniontesha usiku. Ah, huo ni sasa sitajuaje? Hiyo si maisha yako. Maandiko sasa ushuhuda uwe na watu watatu. Yule bwana mkubwa aliongea maneno machache sana. Ndayasema. Antony Lusekelo. Nikasema naam. Nimekuita. Amevaa nguo nyeupe. Roho yangu ikasema Mgalilaya huyo. Na nakutuma uende unitumikie. Na dhambi zako zote nimekusamehe. Alafu akapotea. Nilikuwa naambia my carpet, my sweet, kwamba tafakari wahubiri wangapi wenzangu ambao nilianza nao injili miaka ile, tuwatafute leo. Utagundua 90% ya intake yangu ya ubiri wamepotea, na kama wako wako hoi hoi bin tabani. Kama Mungu asingeniita hata mimi nilikuwa miongoni mwao. Mapito niliyopitia hata leo, kama sio Mungu alinitokea pale Iringa mjini, nilikuwa miongoni mwao. Lakini leo nasema mbele ya watu wote wa nchi yao watapata tabu sana. My name, King Kong. King Kong. Hey. Hey. Yule bwana mkubwa alipoondoka hivi kwenye ukuta ule, pale pale askari wa zamu wakaniita, polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio mambo ya ndoto, si misukule, si unabii, utumbo utumbo kwenye maredio. Askari, ndio nasema hadharani. Huwezi kuzingiza serikali, utakamatwa kesho tu. Askari wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 83 mwezi wa 3 saa 6 mchana au saa 8, faili ya serikali iko mpaka leo Iringa mjini pale. Akasema Antony Lusekelo, nikasema naam. Sasa toka, umesamehewa. Toka siku ile binti yangu ndio hata leo. Ndio hata leo. Ndio hata leo. Ndio hata Yesu ni baba, baba wa maisha. Yesu ni baba, baba wa maisha. Oh, maisha, maisha. Oh, maisha, maisha. Oh, maisha, wa maisha, wa maisha, wa maisha.
Oh, maisha. Asubuhi ilikuwa mapema, oh, asubuhi tazama milima kisha mabonde, nawaza sana, oh, naombi sana, piga magoti mimi, oh, nalalama, nalalama, moyo waomboleza. Ah, maisha, maisha, maisha. Yesu ni Baba, Baba wa maisha. Haleluya. Basi Daudi dakika chache tu akamwomboleza Sauli na Jonathan mwanaye. Maombolezo haya kama ilivyoandikwa kitabu cha Yashili. Akasema wana wa Yuda wafundishwe. Historia yote njema lazima uiseme. Mabaya yako usiache, yachukue kama elimu ili kesho usikosee tena. Ukisahau makosa yako, kesho utakosea tena. Yabebe kama elimu kwamba njia hii nilipita, nilipata mwiba, sitapita tena. Na usiache kuwa na kikao na familia yako, ngaa kwa wiki mara moja, mkila meza moja au mmetandika kirago pamoja, kama baba kama mama, kama si wiki bali kwa mwezi, hata kwa mwezi mara moja. Yale ya maana unayasema na ya kwao watakushirikisha. Na wakati wote tafakari ambao Mungu amekuumba. Amekuumba ukiwa na masikio mawili na mdomo mmoja. Maana sikia mara mbili, sema mara moja. Na kuomba sana uwe mtu wa kusikiliza kuliko kusema. Ukiwa mtu wa kusikiliza utavuna mengi yaliyo mema au mabaya. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume 22, tumruhusu Paulo mtume aseme. Anasema mfalme Felix anasema akisema tutajua. Mtu kama hajasema hautajua yaliyo ndani ya moyo wake. Anayejua yaliyo ndani ya moyo wa mtu ni Mungu na Roho Mtakatifu tu. Lakini wewe utayajua mtu akisema. Na akisema leo unaambia wacha tufikiri.
Unampa na kesho aseme tena. Maana watu wana unafiki ndani. Mioyo ina hila na ugonjwa wa kufisha. Utasema tena kesho. Utajua mtu kwa matendo yake na kauli zake. Maana maneno iko siku. Maandiko yanasema hata mpumbavu akinyamaza anaonekana ana akili. Kwa hiyo Yuda wafundishwe na waombeni sana. Mwe na wakati, kama ni binti na wakati na mamako, kama ni baba na watoto wako, kama ni mama na familia yako. Mambo haya muwafundishe wana wa Yuda. Walio fahari yako e Israeli juu ya mahali pao palipoinuka. Fahari ya kanisa ni maaskofu. Fahari ya kanisa ni wainjilisti na walimu. Fahari ya kanisa ni mitume. Lakini sio wafeki wa sasa wale. Sasa hivi hakuna mtume. Wewe unakuwa mtume ukibango hapa. Mimi nimeanza injili, wewe hujazaliwa. Hapo unaanza kanisa hapo jirani, mimi mtume niko hapa jirani. Mtume gani? Mtume ni mwanzilishi wa imani. Na sasa mitume wale kina Kefa, kina Paulo, kina Billy Graham, kina T.L. Osborn ndio mitume. Lakini fahari ya kanisa ni mitume na manabii. Tumejengwa juu ya misingi yao. Viongozi wetu wa kanisa ndio fahari yetu. Tusiwaumbue, tuwapende. Kama umuamini, una mashaka naye, usimnene maovu, hama kanisa, unaruhusiwa. Usiseme kwamba hana upako, maana upako hugawi wewe, anagawa Mungu kama atakavyo. Ukiona mahali unasali ubarikiwi, funga kinywa, nenda unakobarikiwa. Kama kwa Antony Lusekelo sawa sawa, kama si kwa nani sawa sawa, lakini wewe uwe na amani na watu wote. Tafakari leo, kama wachungaji wasingelikuweko tungelikuwa wapi? Kama hakuna watu ambao Mungu aliwaita kwa ajili ya roho zetu, tungelikuwa wapi? Na mkumbuke viongozi wenu wa kiroho nao ni wanadamu, wana mwili na nyama. Kama ambavyo walikuchukulia katika udhaifu wako, na wewe wachukulie katika udhaifu wao. Amen. Maana watu wanasahau kwamba wenyewe walikuja kwenye makanisa hayo kwa sababu ya udhaifu wao. Wachungaji wakawachukulia, wakawalea, wakawahubiri. Kesho mchungaji anakuja na mke kanisani, anamtambulisha, huyu ndio mke wangu, nampenda sana. Kwa hiyo ni ujinga, ni mzuri sana. Kwa hiyo kusema ni ujinga, hakuna mchukulia tu. Ukijua naye ni binadamu, ana mwili na nyama. Kama yeye alinichukulia na akanilea akanivumilia, na mimi nimvumilie. Wakati unaanza kusali kanisa hilo, na yeye alikuwa hakuelewi, lakini alikupa muda wa kukuelewa. Ndio maana ulikaa kwenye kanisa hilo, ukaabudu, ukasali. Sisemi kwenyu ninyi, nasema kwa umma mzima. Haleluya, haleluya. Maana watu wamekuwa kibelembele kule kuwasema wachungaji wao, viongozi wao wa makanisa, hana upako siku hizi, sio hana upako siku hizi, ameishiwa. Hata watu wote ni wageni.
Huko unakosali wewe sio mgeni. Wale wa zamani wote hawapo. Huko unakosali na wewe ni si mgeni na wewe. Wewe unasali wapi? Si huko. Wewe mwenyeji huko. Wale wa zamani wote hawapo. Wambaki wageni watupu. Huko unakosali wewe. Wewe si uko kule. Afu kaenda huko. Watu kuhama makanisa ni jambo la kawaida kabisa kisaikolojia. Ndio maana leo jana ulivaa nguo ya blue, leo umevaa ya njano, kesho ya kijani, kesho ya nani. Cha msingi, kabla hujatoa maamuzi ya kumwacha mchungaji wako au mtume wako, tafakari kabla hujaamua. Maana usije ukaweka majivu ukanyaga moto. Ndio. Yo yo yo. Yo yo yo. Wale wa zamani wote hawapo. Wenzetu wa makanisa mengine wakiona watu wamemchoka mchungaji, wanahamisha. Dini zingine ziko, sitaji majina yao, wewe unazijua. Anakaa miaka mitatu anahamia kigango kingine au dausa nyingine au ushirika mwingine. Sisi ambao tunakaa kama rais wa Malawi anaitwa nani yule, Kamuzu Banda, rais wa Muyaya. Sisi wanahama wao ni kawaida tu. Ni kawaida. Ni kawaida katika maisha, ndugu yangu Mtaki, ni kawaida. Ndio. Na wakati wowote kibaya ni ulicho nacho. Kazi mbaya ni ulionayo. Ukiikosa kazi hiyo ndio utajua umuhimu wake. Ukishakuwa nayo hivi unafanya kazi ya NMB, una kawaida tu. Kawaida kabisa. Amini usiamini. Chochote kile, hata gari unaiona ya kawaida ukiwa nayo hivi, baada ya miezi mitatu. Ngoja uikose. Uanze kupanda boda boda. Na ulikuwa na gari pale. Alia. Ghafla mpata ajali. Hela kuikarabati huna, unapanda boda boda. Ndio utajua umuhimu wa ile gari. Walio fahari yako Israeli. Na maana fahari ya kanisa ni viongozi wetu. Mababa wachungaji, mababa maaskofu. Maandiko yanasema kiongozi wa watu wako usimseme mabaya. Kiongozi wa watu wako mabaya usimseme. Mimi naruhusiwa kumsema mtu yoyote, awe nabii awe mtume wa askofu, sababu ya renki ya kiroho nilionayo. Ndio maana pale walimsema Musa, Miriamu na Haruni. Miriamu alikufa, lakini Haruni alipona, maana renki yake. Huwezi kumtuma koplo wakati ni sergeant. Unasema uongo uongo, una sifa utapata laana. Tuachie sisi. Tuachie sisi. Zile nyota huku tunafanana nao, tumewazidi. Wewe usiseme. Wewe tafuta mahali pa kuabudu, muabudu Mungu huko, tulia tu. Maneno yote nimeyasema hayo kwamba mkae kimya juu ya udhaifu wa Sauli. Sasa Sauli ni kama viongozi wetu wa makanisa. Tukae kimya juu ya udhaifu wao, kifo chao cha aibu. Amen. Hata mambo ya mkeo usiyaseme seme, ya mmeo.
Usiyaseme hata kwa baba yako mzazi. Watu hawapendi amani yenu. Watu hawapendi ushirika wenu kama familia. Hata mambo ya kampuni yako, uwe mgumu sana kusema kampuni yetu imekaribia kufilisika. Unawapa faida maadui. Maandiko yanasema kutunza siri ni fahari ya mfalme, anasema Sulemani. Na hata wewe mwenyewe usiwe mwepesi sana kusikia mambo yasiyo na faida, mambo ambayo hayana faida, hayakuongezei, yanakupa tu faraja ya muda tu. Unaposikia si fulani alikuwa anafanya kazi NMB kafukuzwa, ah, kweli kweli, mambo kama bigiji tu unatafuna unatema hapo hapo. Umenielewa? Usiwe mwepesi sana. Wakati wote tafuta habari zenye faida, zenye maslahi, zenye kesho yako. Na kuomba sana, na Mungu wangu akupe neema ya kunielewa. Maneno hayo yametupotezea muda sana, yameharibu tabia zetu, yameharibu malengo yetu. Fulani hana kazi, fulani ameachika, fulani si ni mgumba, si fulani nini, yametuharibia sana. Hajatia baraka, ametuongezea mikosi. Tafuta kusikiliza mambo yenye faida. Jioni yako nenda mahali kwa mtu ambaye anaongea mambo ya faida. Kilimo cha pamba Mwanza, kilimo cha korosho Mtwara, faida. Maeneo mazuri ya biashara ya nguo, maeneo mazuri ya kilimo, faida. Mahali pazuri pa kuabudu, mambo fulani yaliyo mema. Mahali ambako upati mema usiende, mpendwa, na kuomba sana, unaongeza mikosi tu. Mimi katika maisha yangu yote huwa sikai na mtu dakika 10. Ukija hata nyumbani kwangu au nikwambie njoo ofisini kwangu, tunaongea hapo hapo issue ile kuletea hapa. Tukimaliza sema asante, ubarikiwe. Najua tukikaa dakika hii hapa tutakuwa ni umbea tu. Tumemaliza issue basi. Mchungaji na mkopo na madeni niombee basi. Nakwambia nenda. Sina muda mimi. Nimalize maneno na Daudi nitende haki au twende hapo nasoma mfululizo sintakaa tena. Walio fahari ya Israeli juu ya mahali pao painuka wameuawa. Watu hawa ni mashujaa sana, lakini wameanguka kwa mauti. Tunawaomba kama taifa, mambo haya myafanye siri ya nchi, msiyatangaze katika nchi za wageni. Muyalinde kama siri ya nchi yenu kwa heshima ya taifa lenu. Mkiyasema haya, mtawapa nguvu maadui zenu, na watashangilia sana baada ya kuona mliowatumaini wameanguka. Jueni walio nje yenu nyinyi ni wapagani wasiomcha Mungu. Mkitenda hayo, mkiyatangaza hayo, mtapata masimango mengi makubwa. Mjitahidi kutunza mambo yenu yaliyo misingi yenu wenyewe, ili kuepuka masimango. Kumbukeni wakati wote, watu sio wema, Wanakuwa wema wakati ambapo wana maslahi kuhusu maisha yenu. Katika milima ya Gilbon, katika nchi ya umande, wala mashamba ya matoleo, maana ndipo ambapo mashujaa wenu waliuawa, tena walitupwa kwa aibu. Muikumbuke ngao ya Sauli wakati wote na maisha yake wakati wote yalikuwa yamebebwa na upako wa Roho Mtakatifu. Kutoka kwa damu yao waliouawa, kutoka kwa mashaumu yao ya mashujaa, upinde wa Jonathan, shujaa wa nchi yetu aliyetulinda kwa miaka mingi, maisha yake yote alitumia kwa ulinzi wetu. Tulikuwa salama chini ya ulinzi wa upanga wa Jonathan. Na wakati wote nguvu ya Sauli ijenge heshima kimataifa, na mipaka nchi yetu iliongezeka miaka hadi miaka kwa uwezo wa Sauli mtumishi wa Mungu. Ni siri za moyo wangu, tunzeni siri za nchi yenu wakati wote. Mmoja anapoanguka isiwe furaha yenu miongoni mwenu. Ndio ni jambo la maombolezo. Mkitenda hayo, Mungu atawasaidia sana. Tukumbuke wakati wote Sauli hakusita kutetea usalama wa nchi hii. Alipigania heshima nchi yetu. Sauli na Jonathan ni watu wema waliopendwa, tena waliopendeza sana maishani mwao, wala mautini hawakutengwa. Walikuwa ni wepesi kuliko tai katika maamuzi ya nchi yenu na maisha yenu. Walikuwa hodari kuliko simba kuwatetea, kutetea heshima yenu na utu wenu. Walikuwa hodari kama simba wakati wote. Watu hawa hawakulala wala hawakusinzia ili kuwasaidia. Kwa hiyo iwe mwiko kwenu kuzungumzia kifo chao cha aibu mbele ya maadui. Enyi Waisraeli, na waombeni sana wakati wote. Sauli msimsahau, dumuni mkimlilia, maana aliwavika mavazi mema tena ya anasa. Nguo zenu zote alizipamba kwa dhahabu. Alikuwa shujaa, lakini ameanguka katika vita. Mawazo yangu yote mpaka umelele wangu simtamsahau Jonathan aliyeuawa mahali pa juu palipoinuka. Tena nimesikitika sana kwa kifo cha Jonathan. Jonathan alikuwa ndugu yangu aliyependeza sana. Alikuwa na upendo kwangu, tena upendo wa ajabu unaopita upendo wa mwanamke. Alikuwa shujaa, lakini ameanguka, amekufa. Silaha zao za vita zimeangamia. Jambo hili kwangu ni huzuni, ni sikitiko ambao sintolisahau. Shalom, shalom. Asante kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Sayuni, Sayuni, oh, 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 Sayuni, Sayuni.
Mtumishi wa Mungu Antony Lusekelo, mzee wa upako, Katapila ama Transformer, ama unaweza kumwita chuma cha reli, ameteuliwa na Bwana ili kukusababishia mafanikio yako hapa duniani na mbinguni.
Ameigeuza saa hii ikujie hapo nyumbani kwako kupitia runinga yako ili uweze kupata habari za mbinguni na kuachiliwa upako utakaofungua maisha yako. Karibu kusikiliza neno na mchungaji Antony Lusekelo, mzee wa upako.
Kwa imani, oh, kwa imani, kwa imani, kwa imani, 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 oh, kwa imani, kwa imani.
Ili uweze kufika kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo, fika Ubungo, utaona makutano ya barabara iendayo Kimara ikitokea Magomeni, na hapo hapo yapo makutano ya barabara inayotoka Mwenge kuelekea Buguruni. Na ili kufika kanisani, fuata barabara iendayo Buguruni, na upande wa kushoto utaona mitambo ya gesi ya kuzalisha umeme ya kampuni ya Songas. Mbele kidogo utaliona daraja, na ukilivuka daraja hilo mita chache baadaye utafika kituo cha mabasi cha Riverside kwa mzee wa upako. Hapo Riverside utaona njia panda inayoelekea kanisani kwa mzee wa upako, na hapo njia panda utaona bango kubwa la mchungaji Antony Lusekelo likikuelekeza mahali kanisa lilipo, na upande huo huo bango lilipo utawaona madereva wa taksi na waendesha pikipiki na watu kadha kwa maelfu wakielekea kanisani kwa mzee wa upako Antony Lusekelo ama Transformer. Huduma hii inapatikana Ijumaa saa 9 alasiri hadi saa 11 jioni na siku ya Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 4 asubuhi. Nyote mnakaribishwa kushuhudia maajabu ya Bwana ya mzee Antony Lusekelo, mzee wa upako. Huduma zake hazizingatii maudhui ya dini fulani, kwani ni taaluma ya kutosha kwa watu wote wa makabila yote na dini zote.